Kwa Watanzania, nguvu yetu iko kwenye umoja wetu, iko kwenye mshikamano wetu, iko kwenye uzalendo wetu. Ndio nguvu tulionayo. Na tuna amani kwa sababu tuna umoja na mshikamano, tuna uzalendo. Kwa hiyo ni muhimu tulinde umoja wetu, tulinde mshikamano wetu, tulinde uzalendo wetu. Lakini kuna dalili za hapa na pale ambapo unaona kuna majaribu ya kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, uzalendo wetu. Lakini wanawake wa nchi hii ndio ambao wamesimama kidete kulinda umoja wetu, kulinda mshikamano wetu, kulinda uzalendo wetu. Nilikwenda Bagamoyo nikakuta kuna semina ya wabunge wanawake wanaongoza na Mama Anna Abdalla akisaidiwa na Susan Lyimo. Wanazungumza lugha moja, hawakugawanyika kwamba hawa CCM, hawa Chadema, hawa CUF. Walikuwa wanazungumza mambo ya kitaifa, wanazungumza kwa pamoja. Tulipokuwa na mchakato wa mabadiliko ya katiba, kikundi pekee ambacho kilitoa mapendekezo bila mgawanyiko ilikuwa ni wanawake. Walitazama mambo ya kitaifa, na mimi hilo nadhani ndio, pamoja na yote ambayo yamesemwa, hilo ni kubwa sana, ndio mnaweza kutufanya nchi hii ikaendelea kuwa na amani, kwa sababu tutadumisha umoja wetu, mshikamano wetu. Naomba muendelee. Haya mengine mkiwa na umoja hayo yatakuja. Mmezungumzia juu ya haki sababu. Katika mchakato ule contribution ya wanawake ilikuwa ni kubwa. Mtaona katika rasimu ile kuna kifungu mahususi kwa haki za wanawake kililetwa na mapendekezo mlioleta nyinyi, na sisi tuliona kwa umuhimu ule swala hili liwe katika katiba, kwa sababu sasa hivi tuna sheria ambazo zinatambua haki za wanawake, lakini wakati mwingine unakuta utekelezaji wake sio kama tunavyotegemea. Ili kulipa uzito haya yote mliokuwa mkizungumza, heshima kwa mwanamke, kuondoa ukatili unaoleta na mila potofu ama mfumo dume, yote yale yako katika ile rasimu, yote yako katika rasimu.
Jamani, makofi hayatoshi hayo. Kwamba rasimu ya katiba ya nchi hii inahusisha masuala haya yote tunayozungumza, ikiwemo swala la mfumo dume. Jamani, hilo linatoka kwa Jaji Warioba. Naomba tumpashie.
Na naamini itakapopitishwa katiba mpya yataingia yale. Lakini la mwisho ambalo ninasema kuhusu hiyo, nimezungumzia juu ya uwakilishi. Uwakilishi, wakati tunatengeneza ile rasimu tulijaribu kutafuta njia ya kufikia 50-50, lakini ikakwama mahali. Mimi nafikiri sasa imefika wakati ambapo taifa liamue kwa dhati kwamba katika utekelezaji wa mambo yetu kwa kweli tutakuwa na 50-50. Na hii maana yake inabidi tuiangalie sheria yetu ya uchaguzi, iweke utaratibu ambao utahakikisha kwenye uchaguzi tunapata 50-50. Itafika mahali hatutakwepa uwakilishi wa uwiano, ili uwe na hakika tangu uteuzi kwamba utapata 50-50.
Mimi nadhani hilo tuanze kulifikiria.